Imeonekana ni kama Juma Jux ameweza kuinspire vijana wengi sana hapa nchini kuweza kuingia kwenye ndoa. Kile ambacho ameweza kukifanya nchini Nigeria kuweza kufanya traditional wedding ni kama ameweza kuamsha morali na mori ya vijana wengi kuweza kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa motivated kuingia katika masuala mazima ya kuweza kufunga ndoa. Wameona bwana, kumbe inawezekana. Kwa nini haiwezekani? Ili hali angalia mtu mzima Juma Jux ambavyo ameweza kupambana kuhakikisha kwamba anatimiza yale mahitaji ya kuweza kufunga ndoa. Tena sio ndoa ya Kitanzania ambayo tumeweza kuizoea, ndoa ya kule nchini Nigeria, kitu ambacho vijana wengi pia wameona kwamba bwana, kumbe inawezekana kuweza kuingia kwenye masuala mazima ya ndoa na maisha pia akaweza kufanyaje, akaweza kuendelea. Kwa hiyo hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Imeweza kuibuka, lakini pia imeweza kusambaa video ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akisema kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu. Yani Diamond alikuwa yupo kwenye vibe, kwenye mzuka, kwenye ndoa hiyo ya Jux kule nchini Nigeria, na baada ya hapo akaweza kusema kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, Juma Jux hiyo ndoa ambayo ameweza kuifunga imemuinspire mtu mzima Diamond Platnumz naye pia kuweza kutaka kuingia kwenye ndoa au iko vipi? Ni mipango ambayo alikuwa tayari kashapanga toka zamani kuhakikisha kwamba anaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana hapa katikati ambayo ni ya kujiuliza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mtu mzima Diamond Platnumz. Kipi ambacho ni sahihi? Kipi ambacho ni kweli? Kipi ambacho sio kweli juu hichi ambacho mtu mzima Diamond Platnumz ambacho ameweza kukizungumza, na ni kweli atakwenda kutimiza? Manake unakumbuka alituambia kwamba kabla ya Eid atakuwa tayari alishamuoa bidada Zuchu, lakini mpaka leo bado still tunashuhudia tu maisha yanaendelea, drama zimekuwa ni nyingi, hatuoni hata barua ikipelekwa na mambo yanazidi kuendelea. Na hata kule nchini Nigeria kwenye harusi ya Jux ameenda peke yake na Zuchu wa watu kamwacha Tanzania. Sasa maswali pia yamekuwa ni mengi sana, kwa nini amefanya hivyo? Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba kilichokuwa kinaongea ni kweli ni kichwa chake au ni masuala tu ambapo unapandisha tu vibe alafu unaongea chochote, unajikuta unazungumza chochote. Kwa hiyo Diamond ameweza kunukuliwa akisema kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba anaweza akamuoa nani? Sasa jiandaeni kwa ndoa yangu, atamuoa Zuchu au atamuoa yupi? Na ikumbukwe juzi pia aliweza kufanya interview na akasema kwamba yeye anaweza akaoa hata Nigeria kwa sababu dini yake inamruhusu kuweza kuoa wanawake wanne, mfupi, mrefu, mweusi, mweupe, bonge, mwembamba, whatever. Yani yeyote yule ambaye anakuja mbele yake afu akavutiwa naye ndani ya wale wanne, basi anaweza kuruhusiwa kuweza kumuoa. Sasa unaweza swali ambalo lipo ni kwamba katika wanawake ambao anasema anakwenda kumuoa ni nani ambaye anakwenda kumuoa na ni wa wapi? Maana yake si unajua kwamba bado ana hiyo room ya kuweza kuchagua. Inaweza ikawa ni bidada Zuchu, inaweza ikawa ni mwanamke mwingine, whatever, yeyote yule ambaye kwake yeye anaitaona na mpendeza anaweza akamchagua na kwenda kutimiza hitaji la kuweza kumuoa. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana mara baada ya Diamond kuweza kuzungumza kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu, na watu wengi wanajaji kwamba anakwenda kumuoa nani, yupi ni mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, na kinachozungumzwa ni kweli ama sio kweli? Maana yake Diamond amekuwa na maneno tu asilimia kubwa, lakini vitendo ni sifuri. Yaani asilimia kubwa imekuwa anazungumza tu vitu vingi, lakini kwenye kufanya kutimiza matendo imekuwa bado ni changamoto sana, na ni kitu ambacho kwa wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba sasa mbona ni mtu ambaye ni wa maneno tu lakini vitendo ni sifuri. Manake alisema kwamba atamuoa Zuchu kabla ya muda fulani, lakini bado still hamna. Na kwake ndoa imekuwa sio kitu serious sana, na ni kitu ambacho imekuwa kipromise, lakini bado imekuwa ni ngumu sana kuweza kukitimiza. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hayupo tayari, na kipi ambacho kinamfanya asiwe tayari kuweza kufunga ndoa, ili hali ukiangalia hata mahusiano yake kati yake na Zuchu tayari ana miaka karibia mitatu. Sasa miaka mitatu kwenye mahusiano ni mingi, ambayo kwa wakati mwingine tayari unakuwa ushamchunguza huyo mpenzi wako kwamba ana tabia zipi zinakupendeza, hazikupendezi, na kipi ambacho ni cha kuongeza, kipi ambacho cha kumwambia aache ili muweze kwenda sawa. Mnakuwa tayari mlishajuana vizuri kabisa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hata mkiingia kwenye ndoa inakuwa sio kazi sana kuweza kuadapt, kumadapt mwenzako, yani kumjua mwenzako vile ambavyo maisha yake yalivyo, lifestyle yake, na kuweza kumadapt inakuwa sio kazi, kwa sababu tayari mnakuwa mlishakaa muda mrefu kwenye mahusiano. Kwa kwenye miaka mitatu ambayo amekaa na bidada Zuchu, alishamjua tayari Zuchu kwamba ni mwanamke wa namna gani, anapenda nini, hapendi nini, kipi ambacho anapaswa kuweza kumfanyia, hapaswi kuweza kumfanyia. Kwa hiyo anajua vyote hivyo. Sasa kipi ambacho kinamfanya asiingie kwenye ndoa na bidada Zuchu? Na amesema kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu. Na hiyo ndoa ambayo anakwenda kuifunga ni ya nani kati yake yeye na nani, na Zuchu au na mwanamke mwingine? Manake amenukuriwa akisema kwamba anafunga, anaweza kaoa hata Nigeria, kwa sababu yeye dini inamruhusu kuweza kufanya hivyo. Sasa unaweza ukajiuliza, unaweza ukavaa viatu pia vya Zuchu kwenye hayo maneno ambayo aliyazungumza pale Nigeria. Zuchu yupo katika hali gani eh? Jamani, Mnatembea na mioyo ya watu, kwa angalia namna gani ambavyo mnaweza kuendelea kuitunza. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya Diamond kuweza kuzungumza kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu. Watu wameweza kuzungumza vitu vingi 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 sana, na comment zilikuwa ni kama ifuatavyo. Tukasome baadhi tuweze kujua watu wamezungumza nini mara baada ya kuweza kuona hiyo post, lakini pia video ambayo inasambaa ikimuonyesha Diamond Platnumz akisema kwamba jiandaeni kwa ndoa yangu mara baada ya kuweza kuhudhuria harusi ya mtu mzima Juma Jux, the African boy. Sasa huyu anasema kwamba mimi siamini wewe, maneno ni 100% lakini vitendo ni sifuri. Lakini huyu anasema kwamba Diamond sidhani kama ataoa leo wala kesho. Mwingine anasema kwamba Diamond sio rahisi kiasi hicho kuweza kuoa, mwenzako Juma Jux alikuwa amependa, sio wewe mjanja mjanja. Ni kazi sana kwa wewe kuweza kuoa, bado hujapata mtu ambaye atakushika ukashikika. Mwingine anasema kwamba huyu ni mzee wa maneno tu, sidhani kama anamaanisha. Mwingine anasema kwamba hizi ni pombe zinaongea, hakuna ukweli wowote wala msimwamini hata kidogo, hakuna uhalisia hapo ambacho anachokizungumza. Mwingine anasema kwamba Diamond ukioa itakuwa ni vizuri, tena ukimuoa Zuchu itakuwa vizuri zaidi kuliko kuenda kuoa wanawake wa aina nyingine. Mwingine anasema kwamba mimi nafurahi kama ukija ukimuoa Zuchu kwa sababu Zuchu ni mwanamke ambaye amekuvumilia, lakini pia mmeishi kwa muda mrefu, licha ya kwamba makando kando ni mengi ambayo umeweza kumfanyia, lakini still bado yupo na anakupenda zaidi, tofauti na wanawake wengine ambao utakao wapata, wengi watakuchezea na sio kukupenda. Mwingine anasema kwamba Diamond ukioa itakuwa ni vizuri kwa sababu una kila kitu, kipi ambacho kinakufanya usioe mpaka leo? Mwingine anasema kwamba mimi nitafurahi nikiweza kukuona umeoa kwa sababu utaacha kuweza kuwa unaruka ruka kuweza kuchezea watoto wa watu. Mwingine anasema kwamba wewe uoe au mwingine, au ni maneno tu ambayo umeweza kuzungumza ila vitendo vitakuwa sifuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kusambaa hiyo video ikimuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz akisema kwamba jiandaeni kwa ndoa yake ambayo itakuja hivi karibuni, na ndoa yake sasa ni ya nani? Nani ambaye atakwenda kumuoa? Mtazamaji pia una nafasi ya kuweza kudondosha comment, unaweza ukatabiri kipi ambacho Diamond atakwenda kukifanya, nani ambaye atakwenda kumuoa, ni Zuchu ama sio Zuchu? Lakini pia usisahau kusubscribe, pia kushare, mwingine pia wewe unapata taarifa zetu. Marjo TV sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.